Kwa wewe ambaye Mungu amekupa kusikia na kujifunza katika kitabu chetu kizuri kinachoitwa Sasa Nimezaliwa Mara ya Pili. Kwa wewe ambaye umeokoka, neno la Mungu linaendelea kukujenga katika misingi mizuri ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wewe ambaye hujaokoka, Roho Mtakatifu ataachilia ile hamasa ndani ya moyo wako wa kuona kwamba iko haja ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu hiki kinatusaidia pia kuonyesha kwamba unapookoka ni vitu gani ambavyo vinatokea katika maisha yako. Kuna mtu alitoa mfano mmoja siku moja akasema kwamba kuna mtu alikuwa anafanya experiment, akamchukua mpanzi akamweka kwenye glass, kisha pale juu akaweka kitu fulani ambacho kimekinga pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa kwamba amemweka ndani ya glass, lakini pale juu ameweka, tuchukue labda tuseme umeweka kisosa hivi. Kwa hiyo yule mpanzi kila alikuwa akijaribu kutaka kutoka ndani ya ile glass, akitoka anajigonga kwenye kile kisosa, anarudi chini tena. Kila akijaribu kutoka, kwa akafanya hivyo kwa muda mrefu kidogo. Baada ya pale akatoa kile kisosa. Alipotoa bado yule mpanzi akawa anaruka hadi ile ile sehemu, alafu anarudi tena. Anaruka hadi sehemu ile, anarudi tena. Tatizo la mpanzi ilikuwa nini? Si kwamba hajawekwa huru, lakini hana information kwamba hakuna tena ambacho kinamzuia. Bwana Yesu asifiwe. That means akipata tu knowledge kwamba hapa juu hakipo tena kisosi, atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mindset yake baada ya kukaa muda mrefu katika ile hali, amejitengenezea kwamba bado yuko katika kifungo. Kwa hiyo neno la Mungu, kitabu hiki kinatusaidia kupata information ili uweze kuishi katika ule uhuru ambao Kristo ameufanya kwako au amekuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu chetu cha leo tunaingia katika ukurasa wa 8, na katika ukurasa wa 8 jambo ambalo pia leo Roho Mtakatifu anatufundisha ni kwamba chapter yetu ya 8 inasema kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa jirani na ndugu yako hapo na hauna wivu kwa ajili ambayo Kristo anayatenda katika maisha yake, mwambie tu kwamba, mkumbushe pia kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Mungu akubariki sana. Basi taomba dada yetu Linda atakuwa anasoma neno hili kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi pia nitakuwa nina tafsiri katika lugha ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya hivyo kwa sababu pia kitabu hiki kimeandikwa kwa lugha hiyo, lakini pia kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili ni kazi kidogo, hayaji na ule uzito wake ambao umetoka katika tafsiri husika. Nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano, nikisema kwamba wewe ni haki ya Mungu, kwa mtu mwingine anaweza akasema mbona anaapa huyu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ni kwamba you are the righteousness of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukileta kwa Kiswahili kidogo, ila mtu ukisikia sehemu zote mbili angalau unaelewa pia vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi karibu mtumishi wa Mungu, tuendelee kusoma.
Kama kawaida leo tuko kwenye chapter yetu ya 8 na inasema God's Spirit abides in you.
Amen. Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Another great part of this new life is that the Spirit of God comes to dwell in you.
Sehemu nyingine pia kubwa katika maisha haya ni kwamba katika maisha haya uliyopokea ya wokovu ni kwamba Roho wa Mungu amekuja na anakaa ndani yako.
When the Spirit of God takes up
Roho wa Mungu anapokuja
his abode in you,
na kukaa ndani yako,
he enlightens you on the Word of God
anakuangazia katika neno la Mungu
and he gives you new understanding on the Word.
na anakupa kuelewa Uelewa mpya wa neno la Mungu.
So when you start the Bible,
Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu
you have a new understanding in your own spirit.
unakuwa na uelewa mpya ndani ya roho yako,
It becomes applicable to your life.
na uelewa huu unaweza ukautumia katika maisha yako.
Another thing the Holy Spirit does
Kitu kingine ambacho huyu Roho Mtakatifu hufanya,
is to remind you of God's word.
anakuwa anakukumbusha kuhusiana na neno la Mungu.
We can read that from John 14:26.
Hiyo ipo katika Yohana 14 mstari wa 26.
In addition,
Na zaidi ya hapo,
he gives you the power to be an effective witness of the gospel of Jesus Christ.
anakupa nguvu ya kuwa mwenye kushuhudia ama mshuhudiaji wa Injili ya Yesu Kristo.
But ye shall receive power
Mtapokea nguvu
after the Holy Ghost is come upon you,
Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu,
and ye shall be witness unto the both Jerusalem
nanyi mtakuwa mashahidi wangu huko Yerusalemu na Yudea yote na huko Samaria
and all Judea and in Samaria and unto the outmost of the part of the earth.
na hata miisho ya dunia.
Acts 1 verse 8.
Hiyo ni Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Na mtumishi wa Mungu, una lipi la kulifafanulia kanisa kuhusiana na ukurasa wetu huu wa 8 wa kitabu hiki chetu cha mafundisho ya kulikulia neno la Mungu?
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu hiki nadhani baada ya kupita kwenye series mbalimbali, leo tunaambiwa sasa, ikiwa ni process mojawapo ya sisi kufanyika wana wa Mungu, tayari tumeshahamishwa kutoka ulimwengu mmoja tumeingizwa kwenye ulimwengu wa roho, wa nuru, ambapo sasa ina maana tunaanza kukaa kwenye misingi na kanuni za falme ambayo tumeingia ya mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Sasa tumetoka hapo, tunaachiwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Tunaachiliwa, tumeambiwa God's Spirit abide in you. Roho wa Mungu ina maana anakaa ndani yetu, tayari kutusaidia pale ambapo tunaona hatuwezi.
Amen.
Kuna vitu au mazingira tayari tumeshakubali kuhamishwa, basi kwa namna moja au nyingine, kwa akili na ufahamu wetu wa kimwili hatutaweza, lakini Roho Mtakatifu yeye yupo. Sasa kwenye Yohana 14:26, naomba niende kwenye translation ya Amplified Kiingereza.
Amen.
Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kwenye Kiswahili tuna maneno machache, lakini tukienda kule sasa tunapata kwa upana wake. Mwenye Biblia ya Kiswahili anisomee Yohana 14:26 kabla sijasoma huko.
Yohana 14:26 neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Tumeambiwa huyo msaidizi. Sasa tukija kwenye Amplified tunaona sasa kazi za yule msaidizi. Tumelichukulia kwenye Kiswahili ni neno jumla tu, msaidizi, lakini kwenye Amplified ina maana kila engo ya maisha yetu Roho Mtakatifu yupo tayari kutusaidia.